Tumesikia neno la Mungu, na kwa namna pekee somo la Injili ambalo tumelisikia hivi punde ni masimulizi ya kihistoria ambayo yameletwa kwetu na mwinjili Luka. Mwinjili Luka anaandika Injili yake kitaalamu sana, anaandika kwa weledi mno. Maona masimulizi hayo, mazungumzo kati ya malaika na Bikira Maria. Unaona kabisa ni mazungumzo yenye mshangao ndani yake. Mtu anaanza kwa kushangaa, lakini baadaye anakuja anakubali. Malaika ametumwa na Mungu. Malaika huyu ametumwa na Mungu. Na huyo malaika ana jina, jina lake ni Gabrieli. Malaika Gabrieli ambaye ndio mpasha habari anakuja kuzungumza na mtu, anakuja kuzungumza na mwanamwali Bikira. Bikira Maria anatokewa. Wangapi mnatokewa? Au mlishawahi kutokewa? Mkitokewa mnakubali, mnakataa? Kuna wengine wanatokewa na majini. Wengine wanatokewa na majini watu. Bikira Maria akatokewa na malaika, anakataa. WAWATA chipukizi, ukitokewa na Diamond utakubali, utakataa? Mazungumzo haya ya malaika na Maria, mnaona Maria hakuwa anajua anaongea na nani, na haikuwa rahisi kwake kukubali. Anaambiwa umepewa neema na umebarikiwa kuliko wakina mama wote, na hivyo Mungu amekuteua uwe mama yake. Sasa inawezekanaje jambo hilo? Sasa utapata mimba bwana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kadhalika. Lakini baadaye, baada ya mazungumzo, mabishano yale, mwisho Bikira Maria anasema, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe kama ulivyonena. Hakuweza kupingana na Mungu, hakuweza kubishana na mipango ya Mungu, hakuweza kumkatalia Mungu. Akiwa kama kijana, Bikira Maria alikuwa na vipaumbele vyake, alikuwa na ndoto zake, alikuwa na malengo yake, alikuwa na ratiba zake. Linakuja jambo zito, jambo gumu la kupata mimba bila mume, mume asiyejulikana. Anakataa, lakini anakubali. Anakubali kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Jambo lolote likiwa mapenzi ya Mungu linafanikiwa. Alipangalo Mungu hutimia, hata kama litakawia. Wanadamu wanaweza kuchelewesha, lakini litatimia tu, kwa sababu Mungu amenena kutoka katika kinywa chake kwamba wewe utakuwa fulani. Haijalishi unapita magumu gani, mahangaiko gani, shida gani, lazima litatimia. Hata ndoto ulionayo itatimia, ingojee, ingojee, itatimia. Kwa sababu Mungu ndiye anayepanga maisha ya binadamu. Mungu ametuleta humu duniani kwa makusudi yake, kwa mapenzi yake, lakini wakati mwingine tunamlazimisha Mungu afanye sisi tunavyotaka. Kwenye sala Baba yetu tunasali, utakalo lifanyike, utakalo wewe lifanyike duniani kama mbinguni.
Lakini wakati mwingine tunalazimisha kufanya yale ambayo tunataka sisi, wakati Mwenyezi Mungu ameshatuonesha fanya hivi, ishi hivi, nataka uwe fulani, nataka uende mahali fulani, nataka ukafanye kazi fulani. Wewe unakataa na mimi ninakataa. Bikira Maria alikubali kuacha vipaumbele vyake, vipaumbele vyake. Kama ulivyosikia, alikuwa mwanamwali, binti kigoli, kigoli, hajui chochote maskini. Sio umesema mwenyewe, lakini mimi sijui mume. Hajui mume, sio katika maana hiyo ya kutokujua, hiyo maana tu ya kumwona sio mwanaume kaka yake au anajua maana ile nyingine, alikuwa juu. Siku hizi binti vidogo vidogo dogo vinajua. Tunapata changamoto wakati mwingine kwenda kufundisha dini, unafundisha kwa uoga uoga maadili. Pia bado ni watoto wadogo, tusiwape dozi nzito, tutawaumiza. We nani kakwambia ni watoto wadogo? Wakubwa wenzako tu hujui. Huyu binti alikuwa hajui mume, na anajua ili mtu awe mjamzito ni lazima alale na mwanaume. Sasa yeye hajui, inawezekanaje? Inawezekanaje? Roho Mtakatifu anamfafanulia kwamba Roho Mtakatifu atakushukia. Malaika anamfafanulia kwamba Roho Mtakatifu atakushukia kwa uwezo wake. Na mwisho wanasema hakuna ambalo haliwezekani kwa Mungu. Mambo ambayo yanatushinda sisi hayawezi kumshinda Mungu. Jambo ambalo unaliona kwako ni gumu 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 kama jiwe, lakini kwa Mungu ni mkate tu, ni mchanga tu, ni karatasi tu, ni jivu. Jambo ambalo unaona kabisa hii haiwezekani, haiwezekani kwako, lakini kwa Mungu inawezekana. Maria anakiri uwezo wa Mungu, anakubali kuacha yote kwa ajili ya Mungu. Sisi katika maisha yetu wakati mwingine tunashindwa kuyafuata mapenzi ya Mungu. Unakuta mtu anahangaika kupambania kupata anavyovitaka yeye, hata kama si sahihi, hata kama si vya kiungwana, hata kama havimpendezi Mungu, anapambana tu. Siku hizi kuna mapambano mengi sana. Ndugu akina mama, na mapambano nyinyi mengi. Ukiamka asikia dawati, ukilala kesho haki haki sawa, kienda si wapi sijui, mtajua mambo kibao. Je, hayo ni mapenzi ya Mungu? Hayo mapambano yote mnayofanya kina mama ni mapenzi ya Mungu? Kama sio mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya binadamu, muwe macho, muyakatae, muyapinge, mtekeleze tu kile ambacho kinampendeza Mungu, yale tu ambayo yanawaelekeza kwenye uzima wa milele. Duniani hapa sio makao yetu wapendwa. Hapa sisi tunapita, ni kama wasafiri, tunasafiri, tumefika mahali fulani, giza limeingia, hatuwezi kuendelea na safari. Tunaweka mizigo yetu chini, tunaweka tenti, tunalala. Lakini hapa hatuwezi kusema tutaanzisha nyumba yetu hapa. Tunajua safari bado inaendelea. Tumeshindwa kutembea kwa sababu ya giza. Sasa tupumzike, tuendelee na safari. Ndivyo ilivyo hapa duniani.
Sisi tunapita, ni wapitaji, ni wasafiri. Sasa kuna mambo tunayapambania kana kwamba tutaishi hapa milele. Tunapambana, utafikiri kwamba hapa sasa sisi hatung'oki. Mzee, hakuna ambaye ang'oki. Mimi nitakufa na wewe utakufa, tutaondoka. Bora tutafute uzima wa milele. Unaweza ukayapoteza hayo unayopambania ukapata uzima wa milele. Unaweza ukayapata hayo unayohangaikia leo ukapoteza uzima wa milele. Kipi afadhali? Utavipata hivyo kwa siku mbili tatu, miaka 50, ukishafikisha miaka 60 unaweza kukoa koa, wakubebe wakupeleke nje, wakurudishe miaka 80 tabu tupu kwa Mungu. Fika wewe ulijifanya unatisini nini? Uheshimu neno langu, pita kule. Hapo ndapojua hujui. Jitahidini wakina mama kuiga mfano mzuri wa Mama Bikira Maria, ambaye unaona kabisa aliumimina moyo wake kwa Bwana, kama tulivyosikia kwa Ana. Licha mashambulio aliyoyapata kwa mke mwenza, mashambulio kwa majirani kwa sababu hazai, lakini aliumimina moyo wake kwa Bwana. Hakuhangaika kupambania haki zake, hakuhangaika kugombana na watu, hakuhangaikia kusumbukia ulimwengu huu. Yeye alipambana na Bwana, alimshika Mungu, hakumwacha. Msimame imara katika imani ya kina mama, na mkimbilie sana Mama Bikira Maria. Msali rozari katika nyumba zenu, mweke picha za Mama Bikira Maria, mvae rozari, mshiriki kwenye vyama vya kina mama, vile vyama vya Mama Bikira Maria, Legio Maria, Rosari hai, mambo yako mengi ya utume wa Bikira Maria. Msali, muombe, awaombee, aziombee familia zenu. Mapito mnayopitia Mama Bikira Maria anayajua. Alikuwa mama, amelea mtoto kapotea, kamtafuta mpaka anamuuliza, we mtoto we, mimi na baba yako tumekutafuta usiku kucha siku tatu. Mtoto anajibu, kwani mama hujui? Umesahau? Nikukumbushe, mimi ni Mungu. Lakini sio kwamba alikuwa hajui, sio kwamba alikuwa amesahau, anatimiza wajibu wake kama mama. We mwanao kasoma kapata digrii moja, unamuogopa. Digrii kitu gani? Bila wewe hiyo digrii angeipata? Mwanangu kasoma mpaka namuogopa kwa sababu ana digrii. Digrii ndo nini? Ni nini hasa yani? Yaani ni nini kwa? Yaani ni nini? Digrii na mama nani mkubwa? So mwanangu kasoma bwana, ana PhD. Akiongea sasa mimi nitaongea nini jamani? Mwanangu kasoma. Yaani hata angesoma akapata dunia nzima, wewe ni mtoto tu kwa mama yako. Wewe ni mtoto tu. Ukirudi nyumbani kwa mama unatulia. Tena kaa chini. Unamsaidia kazi na PhD yako hiyo, unamshauri, unamsikiliza. Ndio. Sipingi kwamba kusoma ni kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini heshima inatangulia. Ukiwa msomi hauna heshima, nayo haina maana, unakuwa hujaelimika bado. Mtu mwenye elimu ni yule ambaye ameelimika, anajua mkubwa nani, mdogo nani, mimi ni nani, ninafanya nini. Baadhi yetu wakishasoma kidogo wakaelimika, tabu tu. Yaani bora tunasema singeenda shule tu, angebaki tu nyumbani. Maana shida, kwa sababu tunategemea huyo aliyeelimika atakusanya watu, labda atajenga, atanyoosha vitu vilivyoharibika, ataweka mambo vizuri. Msimsumbue, mimi msomi, msomi kwa mama yako. Bila huyo mama yako hiyo degree huwezi kuiona, usingeiona. Angekuminyamia kubana huko, ungepotelea mbali, ungekuwepo leo. Kwa hiyo changamoto za malezi mnazopitia, Wa mama. Mama Bikira Maria anazijua, amezaa, amelea, amekuza, amefundisha, amepokea mapenzi ya Mungu. Walikuwa pamoja na Yusufu baba mlishi, lakini unaona Yusufu tunaambiwa kwenye historia alikufa mapema. Alikufa mapema Yusufu, akamwacha mama na mwana. Mama akapambana na mwanawe mpaka hadi muda wa utume, unaona yupo pamoja naye. Na sisi na nyinyi hivyo hivyo mnaelekezwa kuiga mfano wake. Muwalee watoto wenu, muwasomeshe, lakini muwafuatilie, muwaombee. Kwenye kituo cha njia msalaba msikia mama na mwana wanakutana na wote wanahuzunika kwa sababu ya dhambi zako. Wewe hapo, wewe hapo. Wanasikitika Maria na mwanao wanakusikitikia. Ingebidi sisi ndio tufe, lakini kabidi mtoto wake amekufa kwa ajili yangu, kwa ajili yangu. Kwa hiyo mama uchungu anaujua, uchungu wa maumivu anajua maumivu, anajua furaha ya kuwa na mtoto, furaha ya kuwa na familia, anajua mahangaiko ya uchumi, chakula, mavazi na nini, hivyo vyote anavijua kwa sababu amelea, ametunza, amekuza. Na tunaona baada ya maisha yake hapa duniani anapewa cheo na mtoto wake. Hakutaka mwache mama jinsi alivyohangaika, hakutaka mwache aozee kaburini. Anamchukua mzima mzima, anampaliza mbinguni. Ndivyo ilivyo. Nimewambia mwanzo pale katika maswali yale ambayo mlileta, mkilea vizuri watoto wenu, mwishoni watawalea, watawalea tu, watawatunza, kwa sababu upendo wa mama na mtoto unaenda ndani sana. Mimi nikipata changamoto hapa kidogo tu nikistuka, taita mama yangu. Wachache sana wasema baba yangu, wachache au hawapo. Ukiona nyoka ukistuka, ah, mama yangu. Upendo wa mama. Wengine wanaita kwa Kilugha mawe. Wewe bwana, mawe ya nini hapo, utatuumiza sisi. Tuzidi kumtumainia Mama Bikira Maria, tumpokee na tumkaribishe katika nyumba zetu. Wengine napita naona mmeweka sanamu ya Mama Bikira Maria, ni vizuri, mnafanya vizuri. Tumwalike mama huyo katika nyumba zetu, tumkaribishe atusaidie kutatua matatizo mbalimbali ya familia zetu. Tumuombe atuombee katika dunia yetu hii ambayo tunapita yenye misukosuko, mawimbi makali, ili tuweze kutembea salama na tuweze kuvuka bahari hii na kuingia ng'ambo salama.